Mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabianchi umeingia siku ya tano hii leo, huku vijana wakipewa nafasi katika kuelezea changamoto na suluhu za kudhibiti majanga yanayotokana na mabadiliko hayo. Agnes Oloo anafuatilia matukio huko Misri na ameandaa taarifa hii.
Kwa siku ya pili, maandamano ya amani yaliendelea katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi inayoendelea mjini Sharm El Sheikh nchini Misri. Hii leo, waandamanaji kutoka bara la Afrika walilalamikia jinsi mazungumzo kuhusu baadhi ya masuala muhimu ya bara hili yanavyoendeshwa.
Look around you. You see this domineering presence of the corporations. Hardly do you see frontline communities present, the same vulnerable people who are at the receiving end of all of these climate injustices. They are not in this space.
Maandamano yao yakichangiwa pakubwa na uamuzi wa kuhairisha hadi mwaka wa 2024 mazungumzo kuhusu fidia na hasara na uharibifu zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, wakisema ikiwa hali itaendelea kuwa hivi, wanaoathirika zaidi watasaidiwa vipi?
Because we Africans, we contributed the little, but we are the one that hit the most. So we need climate justice. The world leaders need to hear this. The global north needs to give us the climate finances, and it should reach those frontline communities that are affected directly.
Hii leo mazungumzo katika kongamano hili yaliangazia masuala yanayohusu vijana, wengi wao wakitaka kuhusishwa zaidi katika mazungumzo ya kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
The voice of the voiceless, the voice of the African youths, the voice of the victim of loss and damage, the voice of those people that are affected by climate crisis.
Huku wiki ya kwanza ya majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi ikikaribia kukamilika, macho yote yameelekezewa wajadili wanaowakilisha bara zima la Afrika. Agnes Oloo Kachola, runinga ya Citizen, Sharm El Sheikh, Misri.